Na mtazamaji wa Ayo TV na millardayo.com, leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameongeza siku 12 kwa wafanyabiashara wadogo wadogo maarufu kama machinga katika maeneo ya Kariakoo hapa jijini Dar es Salaam, ikiwa awali mwisho ilikuwa ni leo Oktoba 18 kwa wafanyabiashara hawa wadogo maarufu kama machinga kuendelea kufanya biashara katika maeneo ambayo tayari mwongozo ulishatolewa ya kwamba waondoke. Na tunakumbuka hivi karibuni pia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan aliweza kukazia hilo juu ya wamachinga kuondoka katika maeneo ambayo hayatakiwi kufanyika biashara na kuelekea katika maeneo ambayo wamepangiwa. Sasa leo hii mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Amos Makalla ameweza kukutana na wafanyabiashara wa Kariakoo na kuzungumza nao.
Zoezi la kuwapanga wamachinga toka tulivyoanza tarehe 17 kutoa elimu, leo ni siku ya 30. Nataka niwape taarifa kwamba mwitikio maeneo mengi unakwenda vizuri. Nendeni IFM pale, hamuwasiliani kweupe. Nenda CB hapa kweupe. Kivukoni yote safi, airport yote safi, maeneo yote Temeke, Ubungo, watu wanahama kwa hiari. Nikasema leo naenda Kariakoo kwa sababu jana niliona clip moja eti anahojiwa, anasema tena maeneo ya kule, anasema sisi mpango huu hatujausikia hata siku moja. Ehe, leo ndo tunausikia. Ehe, wakati nimeeleza kwamba tarehe 10 ndio nilipotangazia, nyie ndo watu wa kwanza kusikia kabla ya watu wote. Eti kwa hiyo sisi tunasubiri maelekezo, tuko tayari kushirikiana na serikali, lakini jambo hili hatujasikia kabisa. Steve, nao ulisikia, uliona ile clip? Nikasema sawa. Unajua kuna usemi unasema muongo muongoze. Nikasema si hawajasikia. Leo naenda kufanya mkutano. Hayo ndo maelekezo. Na kwa kuwa tulipewa siku 30, Steve anajua na waziri mkuu naye mwenyewe aliongea na waziri mkuu moja kwa moja kwamba tunatoa siku 30. Sio za Amos Makalla, na haya maeneo sio ya Amos Makalla aliyesema, ni serikali. Na lazima tutii maelekezo, na kwa sababu mmeambiwa muwasikilize wakuu wa mikoa na wilaya. Sasa nisikilizeni kwa makini. Leo ni mwisho, lakini leo tarehe ngapi? 18. Mimi nitamwomba radhi waziri mkuu leo kwa heshima kubwa aniruhusu mpaka tarehe 30. Mpaka tarehe 30 nitakapofuatilia na nguvu zote. Sasa mimi sina kazi yote, nitaelekeza Kariakoo sasa hivi kufuatilia hizi siku nilizojiongezea, kwa sababu niliambiwa siku 30, mimi naongeza siku zingine 12 nione mmesikia hamjasikia. Maeneo yapo, ila tuna mazoea. Maeneo kwa wakuu wa wilaya yapo, kwa wakurugenzi yapo, na watu wengine kote wanahama. Kwa hiyo ningefurahi baada ya mkutano wangu tusikie malalamiko ya watu wameenda kwa DC, kwa mkurugenzi, wameshindwa kupata maeneo. Leo Temeke wana masoko mengi mazuri, tumesema humo wajengewe vibanda wa machinga, na tumepata hela ya kuboresha mazingira hayo, tuweke masoko yale na maeneo hayo tuyapatie maji, umeme, ulinzi na daladala ziende katika maeneo hayo yaliyopangwa ili biashara zichangamke. Serikali iko tayari kwa jambo hilo. Kwa hiyo tusibaki na mazoea. Leo hii mimi nimekuja hapa na nimeweza kufika na gari hapa kwa sababu tu kuna mkutano. Leo hapa sijui nyie mnaingizaje bidhaa madukani, muda gani wa kuingiza bidhaa? Kwa hiyo maelekezo ya serikali ni kuona kwamba mpango huu unatekelezwa. Mimi Najua mtawachukia, niwapongeze uongozi wa machinga mkoa wa Dar es Salaam. Wanafanya kazi nzuri ikiwemo Steve. Wameenda mpaka juzi hapo wapi Mchikichi na nini hapo? Karume. Hey, wamesimamia wenyewe kwamba jamani tuhame tusikilize serikali. Maeneo yote wamehama. Lakini juzi wamemfuata mkuu wa wilaya kwamba bwana vibanda vingine bwana viliwekewa zege. Kwa hiyo sisi kuvitoa kwa mikono itakuwa shida. Tunaomba grade nini alikuomba kijiko na mafuta ili wao, nikamwambia wewe usipeleke hilo greda, wako wenyewe wasimamie watoe wenyewe, nilimwambia. Kwa hiyo naomba baada ya leo nendeni, haya maeneo yaliyotajwa yatabaki hivyo hivyo. Hata kama tukiweka vibao mkavitoa, tutakuja kuhakikisha kwamba utekelezaji umefanyika. Na ambaye hatofanya basi huyo kwa kweli ana lake jambo. Na sisi tunajua hatuwezi watu wote 100 mkakubaliana na jambo. Yupo wawili watatu wanasema bana, mimi mpaka dakika ya mwisho, mimi mpaka dakika ya mwisho, mimi sijajua pa kwenda, sijasikia tangazo. Haya, nendeni Coco Beach pale mkajifunze.